Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Katika kikao cha leo twataka tuzizungumze hali za maamum pamoja na imamu. Tunapozijua hizi hali za maamum pamoja na imamu, tutaweza kujua kosa letu tunalolifanya wakati wa swala, wakati tunapomfuata imamu. Maamuma pamoja na imamu wako na hali nne. Hali ya kwanza inaitwa almutabaa. Almutabaa, mutabaa ni maamuma amfuate imamu, asimukhalifu katika jambo lolote. Maamum yampasa kufanya kitendo baada ya imamu. Maamum hafai kupiga takbiri kabla imamu hajapiga takbiri. Ni imamu apige takbiri ndiyo maamuma na yeye apige takbiri. Imamu arukuu ndiyo na yeye arukuu. Imamu ainuke ndiyo na yeye ainuke, na namna hiyo mpaka swala itakapokamilika. Hali hiyo inaitwa al-mutabaa, na hili limesemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim min riwayati Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika amejaaliwa imamu aandamwe ama afuatwe. Wala takhtalifu alayhi, musimkhalifu katika swala. Fa idha kabbara fakabbiru, imamu akipiga takbiri na nyinyi pigeni takbiri. Wala tukabbiru hatta yukabbira, musipige takbiri mpaka imamu apige takbiri. Wa idha rakaa farka'u, imamu akirukuu na nyinyi murukuu. Wala tarka'u hatta yarkaa, musirukuu mpaka imamu arukuu. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, imamu akisema samia Allahu liman hamida, faqulu, na nyinyi semeni rabbana walakal hamdu. Katika lafzi nyingine ikasema wa idha rafaa farfa'u, akiinuka katika kutoka kurukuu na nyinyi murukuu, wala na nyinyi mumuinuke, wala tarfa'u hatta yarfaa, musiinuke mpaka imamu ainuke. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, akisema samia Allahu liman hamida, faqulu rabbana walakal hamdu, na nyinyi museme rabbana walakal hamdu. Wa idha sajada, na anaposujudu, fasjudu, na nyinyi sujuduni. Wala tasjudu, musisujudu hatta yasjuda, mpaka atakaposujudu. Wala tajlisu, musikae hatta yajlisa, mpaka yeye akae. Wa idha jalasa, na anapokaa, fajlisu, na nyinyi mukae. Wala tajlisu, musikae hatta yajlisa, mpaka yeye akae. Wa idha salla qiyama, akiswali kwa kusimama, fasallu qiyama, na nyinyi muswali kwa kusimama. Wa idha salla jalisa, akiswali kwa kukaa, fasallu julusan ajmaun, na nyote muswali kwa kukaa. Hii hadithi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho yaonyesha mutabaatu al-imam, kumfuata imamu katika swala. Haifai umtangulie imamu katika swala kwa jambo lolote. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona mmoja katika masahaba ameinua kitwa chake kutoka katika sijda kabla imamu hajainua, alimwambia kwa kusema, Amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu suratahu wa fi lafdhin ra'sahu ra'sa al-himar, haogopi yule mtu ambaye atainua kichwa chake kabla ya imamu, pale anapoinua Mwenyezi Mungu akibadilishe kichwa chake. Riwaya nyingine ikasema Mwenyezi Mungu abadilishe sura zake azifanye sura za punda. Haogopi huyo mtu? Kuonyesha hatari kubwa kwa maamum kumtangulia imamu katika swala. Imamu lazima afuatwe katika swala. Ni makosa kwa maamum kumtangulia imamu kwa jambo lolote katika swala. Hii ni hali ya kwanza, inaitwa al-mutabaa. Mungu akituwafikia tutakuja kuzizungumza na hali nyingine inshallah. Tumeingia katika kumi la mwisho, kumi ambalo Mtume alikuwa akijitahidi ijtihadi ambayo alikuwa hajitahidi katika makumi mengine. Kana sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi awakhir al-akhir min shahri ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa akijitahidi kwa kujishamirisha kwa ajili ya ibada za usiku. Insha Allah katika msikiti wetu hapa Tauhid leo, Mungu akipenda, tutaanza swali ya tahajjud. Kwa yule ambaye kwamba Allah atamwafikia, basi ahudhurie ili autafute usiku wa Lailatul Qadr. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.